Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linataraji kufanya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwake na aliyekuwa rais wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1964. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, kaimu mkurugenzi wa habari uhusiano wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ ambaye pia ni msemaji wa jeshi hilo Luteni Kanali Gaudentius Ilonga amesema kwamba maadhimisho hayo yatafikia kilele chake Septemba mosi mwaka huu kwa kufanyika kwa gwaride maalum pamoja na kuonyesha silaha za kivita kuanzia JWTZ ilipoanza hadi hivi sasa na kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi.
Jeshi letu liliasisiwa mwaka 1964 na mwaka huu ifikapo tarehe 1 mwezi Septemba, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania litakuwa linatimiza umri wa miaka 60. Kufuatia kutimiza umri kwa miaka 60, ambalo ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo litaendelea kubaki kwenye makumbusho, kwenye historia kwa vizazi na vizazi vijavyo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeamua kufanya maadhimisho makubwa ya kuadhimisha kutimiza miaka 60, maadhimisho ya kiaina ambayo kilele chake kitafikiwa ifikapo tarehe 1 Septemba mwaka huu. Kutakuwepo na zoezi la kutoa huduma kwa wananchi. Hizi huduma mbalimbali kwa wananchi itakuwa ni pamoja na kutoa matibabu bure. Hizi huduma za matibabu hasa hasa zitagusa maeneo yafuatayo: hospitali zote za kanda za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitakuwa ni vituo maalum vya kutolea matibabu hayo. Hospitali hizo za kanda za kijeshi ni pamoja na kanda ya Arusha. Pale katika hospitali ya kanda ya Arusha matibabu yatakuwa yanatolewa. Hospitali ya kanda Mwanza, hospitali ya kanda Mbeya, Tabora na Zanzibar. Hospitali hizi zote zitahusika kutoa matibabu bure kwa tarehe itakayotangazwa kwa wananchi, ili wafike wapate vipimo, wapate matibabu. Hii ni pamoja na kusherekea au kuadhimisha pamoja na wananchi. Kama mnavyojua, ndugu wanahabari, jeshi hili ni jeshi la wananchi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Tunapofikia miaka 60, nchi yetu ikiwa na amani, nchi yetu ikiwa na utulivu, wananchi wakiwa wamoja, hatuna budi pia kutoa hiyo fadhila ya kutoa matibabu bure kwa wananchi kama shukrani ya wananchi kushirikiana na jeshi lao katika kudumisha amani na umoja wa taifa letu. Lakini pia vituo ambavyo si vya jeshi, kwa mfano tutaanzisha kituo pale Mbagala Zakhem kutoa matibabu bure, iko Dar es Salaam. Kuna kituo kinaitwa Luhiko kule Songea, itatoa matibabu hayo. Lakini pia kule Pemba Zanzibar kutakuwa na kituo kwa ajili ya matibabu.
Kadhalika amesema katika maadhimisho hayo Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania litashirikiana na Jeshi la Ulinzi la Ukombozi la Watu wa China kufanya zoezi la pamoja kuanzia Julai 29 hadi Agosti 11, 2024.
Serikali ya Tanzania kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na serikali ya watu wa China kupitia kwenye Jeshi la Ukombozi la Watu wa China Chinese People's Liberation Army, watafanya au tutafanya zoezi lingine kubwa la pamoja la mataifa haya mawili ambalo pia nalo litakuwa ni zoezi la kihistoria. Zoezi hilo ambalo litafanyika mwaka huu ambalo linajulikana kama kwa jina maarufu kama Exercise Amani Umoja 2024. Hili zoezi ni sehemu ya maadhimisho yetu ya miaka 60 toka kuasisiwa kwa jeshi letu. Ndugu wanahabari, zoezi hilo la kijeshi ambalo majeshi haya mawili, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, yatashirikiana kwa pamoja kulifanya hili zoezi, litafanyika kuanzia tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2024. Lakini pia zoezi hili litahitimishwa rasmi tarehe 11 Agosti mwaka huu. Ndugu wanahabari, zoezi hili tunaangalia sasa linawashirikisha kina nani au vitu gani katika zoezi hili. Zoezi hili litawashirikisha washiriki kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na washiriki kutoka Jeshi la Ukombozi la Watu wa China. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, kwamba linalenga nini? Ninajua ndo kiu yenu kujua hili zoezi sasa linalenga nini. Zoezi la ushirikiano la pamoja la Tanzania na China kupitia katika majeshi haya maarufu kabisa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, ni sehemu ya maadhimisho ya Jeshi la Ulinzi katika maadhimisho yake ya miaka 60. Mtakumbuka waasisi wa mataifa haya mawili walitujengea misingi ya ushirikiano kwa nyanja za kijeshi. Toka Tanzania, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeanza kushirikiana na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, imetimia miaka 60 ya ushirikiano wa majeshi haya mawili. Kwa hiyo mtaona mashirikiano haya ya majeshi haya mawili, pia kuna ushirikiano wa kindugu ambao kwa mwaka huu ushirikiano wa kindugu toka umeanzishwa na baba wa taifa na muasisi wa taifa la China, nayo imefikia miaka 60. Kwa hiyo mtaona kuna 63, kuna 60 tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya ushirikiano wa majeshi haya mawili kati ya Jeshi la China na la Ukombozi la Watu wa China na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na miaka 60 ya kindugu kati ya majeshi haya na mataifa haya mawili.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.